FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Naam, ukisikia sauti kama naijua kwamba ni muda wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Kama kawaida, msomaji wako ni mimi Safari Almas. Nitegea sikio na unipe macho, nasema karibu. Tuanzie na huko Uvira ambako vuguvugu la machozi ya raia mjini Uvira limeomba kwa viongozi pamoja na idara husika na usalama mjini humo kuvalia njuga juu ya vitendo vya mauaji ya kuvizia pa Uvira. Hivyo ni baada ya binti mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana wikendi iliyopita. Kwa mujibu wake Bwana Dunia Miss, mratibu wa muundo huo, ameonyesha kuwa ni jambo la huzuni kuona binti ambaye bado mdogo kuuawa katika mazingira ya kutatanisha bila msaada wowote wa vyombo vya usalama. Huyo ametoa kwanza mwangaza juu ya mkasa ulivyokuwa.
Ndiyo, kuko dada mwenye wa miaka 17 alipigiwa masasi na 20 heures. Kuko mutu garçon alikuwa anamwambia, alifika kwabo ile magharibi ma 15 sa ikafika 20 heures akamshindikiza. Ile kumshindikiza wakakutana na watu viko na maarmes, watu viko na armes wakabashitula. Ule garçon tellement alikuwa souple, akakimbia kwa dada pale. Wale garçon bakabaka ule dada kumuvioler, sasa walianza kumuvioler ja kupoteza trace. Il paraît que ule dada alikuwa anajua wale wa garçon, ndio wakaacha wanampiga masasi akakufa. Oui, sont des inciviques, sont des inciviques, mais juu ya enquête ule garçon wanawake walikuwa wanamchumbia balimfunga kwanza. Sasa yuko mikono ya sheria, anatenda kisi maenquête iko nafanyika. La situation sécuritaire précaire par rapport na sécurité kisi ina flatte sana mu ville ya Uvira. Par semaine tushaweza poteza au moins 6 personnes ama 5 viko wanakufa mu mazingira ya kutatanisha. Sisi tuko tunaomba tu kwa serikali iendelee kufanya uchunguzi na iendelee kukuwa nachunga raia na mapatrouilles zilikuwa zinafanyika. Tunaregretter sana ile saa ule dada alikufa, ni ndio saa yenye basoda na mapolisi wanapaswa kuwa mupatrouille, mais uone dada mwenye wanambaka au moins quatre personnes iko na mbaka na hakuna hata polisi mwenye kwa hata mwili njia hata mwalipita. Donc ni vitu vimoya tuko naendelea tu kuambia serikali iongeze kufanya usalama ndani ya ville la Uvira, ville ambayo inazungulikwa na mabunduki. Hawezi fanya 5 minutes barabara unaona arme inapita mbele yako.
Pamoja na hayo, ametoa sababu ya msingi ya usalama mdogo pia kuhusu swala la kuokotwa kwa mwili bila uhai katika maeneo hayo ya Uvira.
L'origine ya insécurité Muvira, utagundua kama mu prison centrale mlikuwa ba criminels wakawa wanafungiwa pale. Sasa hapa kwenye hiyo wakati ya mawatu bote walikimbia na dede mwenye sasa ilikuwa ya wazalendo zalendo, kuko bamwizi ba mingi balijiinfiltrer mkizalendo kusema ndio bajikingie usalama wao. Sasa ile nakia kuta kwa mwaka kofonia tujue tena mzalendo ni nani ni nani, inatuma watu wakuwe banabakia kwa wanateseka. Serikali tuko tunaendelea kuihimiza kuiambia kama batu waliko mambuzi, batu waliko mambuzi, batu waliko makuku. Utasikia leo waliua mtu basi fulani, kisha waliua mtu, waliiba hapa, wanaua huyu, wanaviole ule. Ni vitu viko vinaendelea kutukwaza sana sisi kama wasemaji wa raia. Ndio kwa maana tunaomba kwa serikali yetu iongeze maefforts juu ya kutia fin kwa hii vitu vya mauaji vilivyo vinaendelea kutendeka hapa mjini Uvira, na iko tu mjini Uvira, ni Sud Kivu mzima kwenye tuko tunaenregistrer par semaine au moins 30 cas ya tuerie, ya maenlèvement, ya donc makazi yenye ziko inadmissible, monsieur le journaliste. Ndio tuko tunaendelea kuomba kwa serikali iongeze ku maefforts juu ilinde raia na mali kama gisi ndio kazi inapaswa fanyia raia. Ndio ile mwili hatujui na siku ilitoka me hapo tu asubuhi kulikuwa batu walikuwa ndashuta mai kula Tanganyika mkarti Nyamianda ngambo ya kule ku nyumba ya Moise Nyarugabo, ndio watu bakakia kutuambia kama wanaona maiti pale yenye iko yule ya mai. Ndio sasa tulifika tukaiona, me gisi tulichunguza mzuri tuliona iko na maalama ya kufungiwa makamba kwa mikono. Sasa hatujui, tunalomba kwa serikali basi ndio iko habilité kufanya ile kazi, fanya uchunguzi wa kina juu mpaka sasa hatujajua familia ya ule mtu. Ndio tuko naomba serikali ifanye uchunguzi juu wajue kisa.
kamili ya kifo cha ule bwana mwenye alikufa. Ni mwanaume. Mpaka sasa hatuyaona, tulipiga mafoto bwana paske manguo tulizikuta ziko pembeni, mpaka sasa hatuyaona kabisa familia yake.
Tukiwa tu katika mji wa Uvira ni kwamba kutoa ripoti juu ya hali ya mfuko wa pesa wa meya wa Uvira kwa muda wa miezi 6 na pia kutoa mwangaza kuhusu hali ya usalama. Hayo ni malengo mojawapo ya mkutano usio wa kawaida ulioendeshwa naye meya wa mji jirani wa Uvira Kifara Kapenda Kiki siku ya kwanza ya wiki tunayo. Katika mazungumzo naye mwanasheria Chako Changbon Ane ametoa hapa picha kamili ya mkutano ulivyokuwa.
Échange ya maire de la ville na maassociation pamoja na wa chef de quartier iliporte ku pointi mbili. Pointi ya kwanza, maire de la ville alikuwa anafanya restitution ya alikuwa anafanya hali ya usalama ya ville ya Uvira, hali ya miezi 6 ya usalama, lakini pia alikuwa anapana hali ya pesa ambazo walicollecte mwa hii miezi 6 kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita tariki 30. Hiyo ilikuwa pointi ya kwanza. Pointi ya pili ilikuwa na marecommandations pia, na imeonekana kwamba hadi tariki 30 ya mwezi wa sita mairie ya Uvira kisha madépenses mingi mu caisse ya mairie mko amo 27,027,213,475, kisha gharama zote za hii miezi 6, hizo ndo pesa ambazo ziko katika caisse ya mairie mpaka le 30 juin. Na imeonekana kwamba miezi 3 mairie haikuingiza pesa, mkiwemo mwezi wa pili, mwezi wa tatu na kipande ya mwezi wa nne. Mfuko wa mairie umeregea regea zaidi, lakini kuanzia nusu ya mwezi wa nne, mwezi wa tano, wa sita, mairie imeingiza pesa kidogo ambazo zimefaidika kufanya kazi. Kuhusu swala ambayo meya wa jiji titulaire nani Mwatu, pesa ambazo alizoziacha ndani ya caisse, maire intérimaire amesema kwamba mu caisse amekuta dolari 14,575, na amekuta dolari zilikuwa Mutembe, lakini mukopeka Lundu mlikuwa amo Makongo 5,500,600 na franga 250 ya Kikongomani.
Taarifa tunazo iza zaongeza kuwa washiriki kwenye mkutano huo wameomba meya wa mji kwa muda kuvalia njuga swala la wazalendo. Mwanasheria Chako Changu amerejea tena kwenye TV yako.
Kuhusu usalama, imeonekana kwamba leo hali ya usalama ni ya kuridhisha kidogo, ingalao maafa ambayo inaonekana, miili ya kuogotwa huku na huku, wakimbizi wa Goma, Bukavu, Angaliki. Kwa hiyo French ameitisha kutumika sana ili kwamba hali ya usalama iwe nzuri, pesa na zionekane, pia watu wasensibiliser jinsi pesa zinaweza zikapatikana, kila mtu kwa mchango yake kidogo kidogo kidogo. Ya pili, meya amesema kwamba ville ya Uvira inatumika kwa ajili ya kurenforcer nani administration yake kuanzia chini mu maquartier, magroupement incorporé hadi kwenye mairie. Inatumika juu ya cohésion sociale, juu ya nani ya kurenforcer usalama na kufanya kwamba assainissement ama salongo ziendelee kuonekana, zifanyiwe mwingine iwe propre. Voilà au moins compte rendu ya réunion ya mairie na maassociation zitafika mu ville ya Uvira, na kwa association pia na quartier pia ambayo chef de quartier ambao wanafanya kazi pamoja na meya wa jiji. Kwanza tumemshukuru kwa muda, kwa sababu iko exercice ambayo ni nyipya kwa hii wakati mgumu ambao tunapitia ndani, na kwa kutupatia compte rendu ya tangu ameanza kamata intérim mpaka leo, na tumemrecommander mambo mengi sana, mkiwemo kuorganiser wazalendo, kufanya vikao kila siku, kutupatia mpango wa mwezi wa miezi 3 ama 6 ya mairie, na sisi tumejiengager kushindikiza mairie ambao ni yetu na wala haiko ya mtu wowote ule.
Na huko Baraka ni kwamba zimeanzishwa rasmi siku ya Jumatatu ya wiki tunayo kazi za ujenzi wa vibanda ndani ya soko la Jetem, kazi ambazo zinazaminiwa na gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano. Kwake Bwana Isa Mayundo, injinia kwenye kazi hizo, amesema vibanda ambavyo vitajengwa ndani ya soko hilo vitakuwa vya kisasa tena vyenye kukaza, na kazi hizo zitafanyika muda wa wiki 2 pekee.
Kazi zimeanza rasmi na kazi Mungu akitujalia, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Tunapanga kazi ziishe muwiki 2 na siku 3, tuwe tumemaliza hangare, watu wawe wanakaa wasipigwi na jua, wasipigwi na mvua, kwa sababu tunaona kama kisi unaona hapa watu wako nje, jua ni kali sana. Hapa sisi tutatumikisha matériaux durable, c'est-à-dire tutakamata vyuma vinatoka Turki, sima Dangote kona 42.5 ya resistance. Tutatumikisha vitu vya qualité kabisa kufatana na gisi tumeagizwa na Mheshimiwa Elakano Jean-Jacques. Yangare tunaijenga sasa, nimesema ni matériaux durable, c'est-à-dire tunaijenga milele, ibaki mfano kwa wengine wabunge, wadirisha wengine waige mfano kwa Excellence Elakano. Vitu vyote nimepewa, hakuna malalamiko, hakuna tatizo hata moja, hakuna kazi ambayo itasimama, kila mtu atarizika na kazi ambayo tutafanya. Watu wale tunawaomba waache ile, kwa sababu ni wadui wa maendeleo. Unajua wizi ukiwa mwingi katika mji unakuwa unaharibisha maendeleo. Kwa hiyo tunawaomba wajiunge pamoja na sisi ili tufanyikishe kitu. Tunataka maendeleo kwa kumshindikiza Excellence Elakano kwa vision yake ambayo anahitaji mji wa Baraka. Ujumbe kwa watu ambao wanatumia soko, tunawajengea hichi kitu, tunaomba tu akishiki kama cha kwao na wazidi kujua kama sio mimi ndio natoa pesa au mtu mwingine, ni mtu mmoja, ni Excellence Elakano ndio ametoa soko. Kwa hiyo tunaomba wapitishe shukrani zao zimfikie Excellence.
Mwishowe Bi Rosette Machozi, mwenyekiti makamu wa soko la Jeteme, amesema kufurahishwa kuona kazi hizo zimeanza, huku akisema watakuwa bega kwa bega na gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini.
Najisikia raha na ndio maana naona jasho nanikatika kwa kupenda, maana raha iko mingi. Naona kazi inaanza ndani ya Marché Jeteme. Tuliona Papa Jean-Jacques alikia kutuambia atatujengea ngare mbili wala tatu, inaweza kuwa moja, inaweza kuwa mbili, na naendelea sasa na uwezo yake, na tunaaminia na tuko na kitumaini Papa Jean-Jacques atatusaidia na atazidi tu na atajenga angare ndani ya Marché Jeteme. Na inaweza sema kama vile mimi na wenzangu kama vile komiti ya Jeteme tuko bam bam kupitia Jean-Jacques. Anaanza mwanzo na vingine navyo viko vinakuya nyuma. Kupitia Jean-Jacques tunashukuru sana. Hatuna kitu chochote cha kukupa na tunakufurahia ndani ya mama. Mnampenda Jean-Jacques? Wanampenda wote. Shibile ninamona bosoka bwa Jean-Jacques, Jean-Jacques yolele waela biwango e.
Na tumalizie na habari zingine ambako raia wa mji wa Baraka wamepongeza hatua iliyochukuliwa na uongozi wa mji huu wa kunyoosha barabara na kubomoa nyumba ambazo zimejengwa ndani ya barabara za mitaa. Katika mahojiano na baadhi ya raia wa mji huu wameshukuru kwa hatua hiyo. Upande mwingine wameomba uongozi wa mji wa Baraka kuandaa raia katika masuala ya ujenzi na kuja kwanza kubomoa nyumba ili wajiandae vyema.
Kiona kwa akili yako unaenda kujenga mabarabara, na unaona hii ni barabara. Siku yenyewe ile barabara itatumikiwa pale, roho yako itaikala mzuri, na maire de la ville aendelee na ile hatua, aendelee tu, kwa sababu kila mtu anakuwaka na visirani kwanza, baada ya ile furaha na kuyaka. Namshukuru kwa ile, kwa sababu aendelee. Kama nyumba itabomolewa ibomole, bavumilie tu. Kama fasi yako inabakia mzuri, ukokote ile nyumba yako uifikishe mwile parcelle yako. Ile ngambo ya barabara ni yacha vile. Baache kujenga mbarabara, bafate hatua za barabara.
Sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri kwa kutafuta ville yetu iwe na sura nzuri.
Kwa sababu inatuhusu sisi wote kama vile wakaaji wa ville yetu ya Baraka. Kwa hiyo nilipenda kugusia pointi mbili. Ya kwanza ni kusema ya kwamba tunazidi kupongeza gouvernement ya muvile yetu ya Baraka, uongozi ni mzuri na tunaona mwangaza ya mafanikio. Kwa hiyo tunapongeza ya kwanza kazi ambayo serikali ilichukua ya kufungula mabarabara, ile inatupatia mwangaza na kuraja ya kusema kwamba kesho vile yetu itakuwa ni vile ineneza condition, tuko na maavenues zote zinanyoroka, na labda kunaweza kuwa ile Misunderstanding kidogo, sehemu zenye avenue labda zinapengama, me itatusaidia sana kwa sababu ni hatua nzuri ya kunyorosha mabarabara. Na pointi ya pili ni kugusia kushauria wandugu wote wenye kuleta maendeleo ya kujenga mumuji ya Baraka na teritwari nzima ya Fizi, ya kwamba tujenge na utaratibu ya cadastre. Cadastre inachora, inapima na inaonesha sehemu zenye zinatakiwa kujenga na sehemu zenye zinatakiwa za barabara za serikali, kwa sababu mtu unaweza ukapata hela ukabahatika kujenga na ukajenga sehemu isiyokuwa nzuri, labda ni sehemu yenye kuwa zigzag. Kesho cadastre kinyorosha barabara, unajikuta nyumba nzuri ya pesa nyingi inabomolewa kwa sababu ilikuwa mulocation mbaya yenye sio ya kujenga. Basi kwa ile tutawapa pole labda waliobomolewa manyumba kwa sababu walijenga vibaya vila wasiliana na cadastre na serikali.
Kwanza tulishukuru sie kama population kwa kukamata ile hatua ya sie peke kujitengenezea mazingira yetu. Tunashukuru kwanza kwa ile juu tunaona kameme mabarabara zetu zinanyoroka na makartie zetu zinapendeza za vile ya Baraka. Bo hatua hii siishie hapa, iendelee paske iki kenye banatuonesha banaonesha ke banapenda vile tu itakata. Na sisi hatuwezipenda tukue mazingira yenye kwa buchafu, tutapenda tu sirise kile kenye banaanza kia mzuri kiendelee tu kile kile kia mzuri. Me kukikuwa kia mubaya ndo bakikataze, me kile kia mzuri kyote kiendelee. Neno langu kwa maire de la ville ni kusema ke Mungu kwanza amsaidie na amzidishie, paske kwa ile idenya alitoa na akaifanyia kazi na leo resultat yake tunaona. Tunasema tu pongezi kwake na azidi kuendeleza kazi yake mbele juu tuone vingine vya mzuri kule mbele.
Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Almas. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kwa muda ulio bora. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.